Karibuni tunapojiunga katika mada hii kuu, Israeli katika mwendo. Mwaka huu ambako imejengwa katika Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 9. Pende kumshukuru Mungu kwa namna alivyotuwezesha kuwepo hapa tena siku nyingine ili atutendee mapenzi yake kama alivyonena na Yoshua akanena na Israeli. Sasa ananena nasi pia kupitia neno lake takatifu. Hili ni neno ambalo maandiko yanasema yameandikwa ili yatufundishe sisi. Kwa hivyo alivyonena nao ndivyo anavyonena nami, na hivyo hivyo na wewe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuturuhusu kuwepo hapa. Unene nasi katika huduma mbalimbali, katika vipindi mbalimbali. Sisi tulioko hapa na wanadamu wenzetu ambao wewe mwenyewe utatutumia kuwapelekea mwaliko huu. Tunakushukuru kwa mara nyingine tena unapokwenda kunena nasi neno lako la uzima, kwa jina la Yesu, amina. Jana sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya somo hili, wito wa Mungu kwa Yoshua. Sehemu ya kwanza ilikuwa inatupatia tu wakati ameitwa, nini, tukio gani kubwa alikuwa limetokea na lilivyokuwa ni muhimu sana, lililoonyesha hofu pia kwa Yoshua, hasa ukizingatia mazingira ambayo walikuwa sasa wapo kama kambi yao ya mwisho, wanaiona nchi ile ya Kanaani. Lakini ikitusaidia kujua pia anapoitwa Yoshua anaitwa wakati mataifa haya yako katika vilele vya juu sana vya kiustaarabu. Ustaarabu kwa maana ya maendeleo makubwa ya teknolojia yao wakati ule. Mataifa ya vita ya nchi ile ya Kanaani, ingawa yakuwa makubwa kama yale matano ambayo Mungu aliyataja kwa Musa, wakiwepo Wahiti, Wayebusi, Wahivi na mengine. Sasa hayakuwa kitu rahisi. Kwa hiyo wakati Mungu anamwita Yoshua hapa, haikuwa jambo rahisi, hasa Musa ambaye ilikuwa ndiye kila kitu Musa, kila kitu Musa. Na kwa kuwa Israeli walimjua Musa na Yoshua alimjua Musa, ndiye pekee ambaye Mungu akinena naye ananena naye kama rafiki, ambaye Mungu alimjua uso kwa uso, ambaye kwake maajabu na ishara viliwekwa mkononi mwake, ambaye mtu huyo kwake Israeli walikula walikunywa, kwa kusii kwake alinena na Israeli kupitia yeye. Na hayo tuliyaona jana. Kwa hiyo Musa wakati anakufa ilikuwa ni mtikisiko mkubwa sana kwa taifa hili na hususan kwa Yoshua. Hivyo tukaona maana yake ni nini tunapoitwa. Bado Mungu yu hai. Wanapokufa watumishi wake maalum kabisa, wenye sifa mbele zake, ambao Mungu alijivunia kuwa nao na aliwatumia kwa kiwango kikubwa sana, anataka tujue yeye bado anaishi. Lakini pili, tukaona Mungu kwa kuwa yu hai, ajenda yake haiwezi kwenda na watumishi wake kaburini. Ajenda yake lazima isonge mbele. Israeli katika mwendo. Bado uko mwendo mbele ya kanisa hili Israeli. Uko mwendo wasonge mbele bado. Lakini sehemu ya pili itusaidia kuelewa namna Mungu anavyoita watu wake na anavyowaita. Anatumia wanadamu, alitumia Musa na kisha Akamuita njoo, lakini ananena na Musa ili Yoshua asikie. Hii ya Yoshua sura ya 4 ni ya tatu Mungu akimuita. Safari hii ni ananena naye akimsikia, ananena naye, sio tena na Musa ama alivyonena katika namna ambayo Yoshua anasikia, ila ananena naye. Na tukaona alichotenda kabla Musa hajakwea na kufa katika kilele cha mlima ule. Alimwagiza yote hayo, na hayo yote Mungu akayatenda. Amnene Yoshua, amweleze, lakini aweke mikono juu yake, achukue sehemu ya heshima yake igende juu ya Yoshua, ampeleke kwa kuhani mkuu Eleazari mbele ya mkutano wote wa Israeli, ili wakamtii, wasitilie mashaka kuitwa kwake. Na hiki ndicho ambacho tuliweza kuona kwa nini kanisa linapitia hayo yote. Mungu anapotuita katika mwendo, ameweka uongozi katika ngazi zote, na anatamani kuona hiyo roho iliyo juu ya Musa inaenda kwa Yoshua, ilivyokuwa kwa Musa ikaenda kwa wazee 70. Siku zote kama tulivyoona ile hesabu, ataweka sehemu ya roho ya Musa kwa wazee 70. Hii ndio uelewa wa Agano la Kale na Agano Jipya. Huduma ya kuweka mikono ni huduma ambayo inatangaza umoja, kama alivyo kiongozi wa kaniema moja. Lakini kimaanisha nini tena? Kimaanisha ya kwamba hawa kuna baraka, hapa kuna kutengwa, consecration and blessings. Lakini pia kuna kuingia katika ofisi, kwa sababu akitengwa ana wajibu wa kuingia. Ndivyo imekuwa ikifanyika, lakini inamaanisha kwamba mamlaka juu yao. Na hivyo Mungu alimtaka Musa afanye mbele ya macho ya Israeli, wasije wakakosa kumtii. Kanisa linaendelea na mwendo huu. Israeli katika mwendo lazima wawe na roho moja, wawe na umoja. Na ndiko Musa akamwambia Bwana, nisiondoke bila kuacha kiongozi. Bwana, weka kiongozi, Israeli wasije wakatawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Uongozi ni muhimu sana katika utume tuliopewa. Mwendo wetu hautaenda kama hakuna uongozi. Iambie nafsi yako isijitoe katika uongozi. Hii ni habari njema. Katika uongozi tutastawi. Katika uongozi tutatumika kwa ajenda aliyotupatia. Katika uongozi tutaingia nchi ya ahadi. Usijiondoe katika mfumo wa uongozi. Iambie nafsi yako daima, ili mradi uongozi uliowekwa umepitia mchakato huo, usijiondoe, usije ukapotea njiani. Leo ni sehemu ya pili ya somo hili jipya tena kabisa katika mwendelezo Israeli katika mwendo. Yoshua alipoitwa, kama tulivyoona jana, ameitwa kufanya nini hasa? Kazi ya Yoshua jana jioni tuliweza kuona, ilikuwa ni mchana ile tulipokuwa tunasoma ile Yoshua 24, alafu tukasoma yale mafungu ya 29, 30, 31, tukaona Yoshua anaishia kuwa mtumishi wa Mungu. Ameanza kama mtumishi wa Musa, kwa mujibu wa ule mstari wa kwanza, anamaliza akitajwa kama mtumishi wa Mungu. Lakini katika zamu yake Waisraeli wote walimcha Bwana. Naam, na baada yake uongozi uliofuata bado walimcha Bwana.
Lakini kitu kingine, kwa nini walifanya hivyo? Walitambua ile kazi aliyoifanya Bwana wakati wa Yoshua. Na hivyo tunaifuatilia hiyo vizuri hiyo kazi. Israeli katika mwendo, tunakwenda kuona wajibu aliopewa Yoshua. Tunasogea karibu zaidi na namna ambao wajibu utakavyotendeka ile sehemu ya pili jioni. Lakini Yoshua na wajibu wake. Yoshua na wajibu wake. Unaposikia Yoshua na wajibu wake, maana yake ni wajibu wa Israeli, kwa sababu ule wajibu anautenda kwa Bwana na anautenda kwa Israeli. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa huo ni wajibu ambao umewekwa bayana kabisa, na Mungu anapomwita anautaja ufahamike kabisa kwa huyo anayemtuma. Mungu anapotutuma anatufahamisha aina ya wajibu aliyotutuma. Alipomtuma Musa alimwambia na kutuma uwatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri, uwatoe halafu walete nikutane nao Horeb. Uwatoe Musa, uwalete kwangu, nataka nikutane nao. Wajibu wake ulikuwa wazi kabisa. Wanakwenda mahali hao, watoe warudi nakotaka waende. Mungu anapomwita Yoshua anataka ajue vizuri wito wake, aelewe, ili isionekane hivyo ameitwa kufanya nini. Ajue Yoshua na wajibu wake. Wajibu wa Yoshua ni wajibu wa Israeli, na hii ni sehemu ya kwanza. Soma pamoja nami katika Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3, kisha uruke usome mstari wa 6. Israeli katika mwendo.
Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema,
Inasema ndiyo, aha, ndiyo, aha, ndiyo, kasema,
Musa mtumishi wangu amekufa.
aha,
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, mkaende hata nchi niwapayo
ondoka, aha, inuka, vuka mto wa Yordani na hawa watu wangapi?
wote.
Mkaende mpaka wapi?
Mto wa Yordani
Kaende hata mto wa Yordani.
kavuke
Umechanganyikiwa? Rudi, rudi tu hapa. Wavuke mto wa wapi, msomaji?
wa Yordani,
Waende mpaka wapi?
nchi niwapayo wana wa Israeli.
Nchi ni wapayo wana wa Israeli.
Fungu la tatu
La tatu, mipaka inatajwa sasa.
anasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu
Kila utakapoweka mguu baada ya kuvuka,
nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
nimewapa. Hivyo ndivyo nilivyoapa kwa Musa.
Fungu la sita,
Fungu la 6.
uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao,
Aha. Wewe utarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia wakina nani?
baba zao, ya kwamba nitawapa.
Baba zao, kwamba nitawapa. Anapozungumza baba zao tutakuja kuwaona hao ni wakina nani baadaye kidogo. Hiyo ndiyo nchi wewe ndiye utakayewarithisha. Na ndio maana kitabu cha Yoshua kimetaja hiyo nchi mara 87. Kumbukumbu la Torati limeitaja hiyo nchi mara 200. Yaani imetajwa ukianzia kitabu cha Mwanzo wakati anaitaja kwa baba zao mpaka uende Agano Jipya, imeendelea kutajwa. Hivi nchi ina shida, hii ina kitu gani hii nchi? Kwa hiyo ukiangalia wito na wajibu wa Yoshua una mambo makubwa matatu. Vuka, sikiliza Israeli katika mwendo, ingia Moja, mbili, pambana ushinde vita hiyo. Tatu, irithi nchi. Ana majukumu ya Yoshua ni majukumu ya taifa zima. To enter, to conquer and to possess. Hiki ambacho kinatajwa hapo ndio ulikuwa wito wake. Na anamwambia wewe ndio utakayewarithisha. Huwezi ukarithisha hujaingia, na huwezi kuwarithisha haujaishinda hiyo nchi. Na hapa ndipo mahali ambako tunahitaji kuanzia. Nyimbo nyingi zimeimba juu ya nchi hii, nchi ya ahadi, nchi ya Kanaan. Mahubiri mengi tumehubiri juu ya nchi hii, lakini ni vizuri kuelewa vile ambavyo Biblia inaisema hii nchi. Ina kitu gani ndani yake? Sifa yake ni nini? Kwa nini nchi hii ni ya muhimu sana? Halafu tuone inaishi na watu aina gani hii. Na Mungu anasema sasa, wewe niliwaapia hii nchi wa baba zao nitawarithisha, na sasa wewe ndiye utakayevuka na watu hao, ndiye utakayepigana vita na watu hao, ndiye utakayewarithisha watu hawa. Hiyo ndio wito wa Yoshua, na uko wazi sana, wajibu wake umewekwa bayana. Na sasa kama nchi hii inahitajika kiasi hicho, ina viapo kadhaa ambavyo baba zao Bwana amewaapisha juu ya nchi hiyo, na Musa naye akaapishwa. Yani Mungu anapoapa kwa mwanadamu sio jambo dogo. Na unajua akiapa, anaapa kwa jina lake, kwa jina lake. Na ndicho anachoelezea. Hata siku ile akiwa na Ibrahimu aliapa kwa jina lake, kwa sababu hakuna aliye juu yake. Kiwango cha juu kabisa ni yeye. Na sasa akifika hatua ya kuapa, sio kitu kidogo hicho. Kwa hivyo aliwaapia baba zao, nitawapa, nitawarithisha. Inuka Yoshua, vuka mto huu, warithishe watu hawa hiyo nchi. Sasa hii nchi hasa ina nini? Na tuone mafungu machache kidogo katika hii nchi yatakayotusaidia kubadilisha na kupanua uelewa. Halafu ndiposa tuone nini hicho ambacho alikuwa anakusudia katika nchi hii, kabla hatujaona hao baba zao aliowaapia. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Rudi Kumbukumbu la Torati sura ya 8, tutasoma mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati, kama nilivyoambia, kitabu hicho kimeitaja nchi mara 200. Na ndio maana ni vizuri wakati mwingine nirejee kidogo hapo. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura hii ya 8 mstari wa 7 hata mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema,
Wajibu aliopewa Yoshua na Israeli. Linasema
kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi nzuri.
ndio Inaitwa nchi nini hiyo?
Nchi nzuri.
Hiyo ni nchi nzuri hiyo. Inaitwa nchi nzuri, the good land. Hiyo anasema hiyo ni nchi nzuri hiyo. Ina uzuri gani hiyo?
Nchi yenye vijito vya maji na chemichemi
Na chemichemi
na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima.
ndio Sawa.
Nchi ya ngano na shairi
imejaa nafaka hiyo,
na mizabibu na mitini na mikomamanga.
ndio, na matunda Aha.
Nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali.
ndio, Na asali.
Nchi utakayokula mikate humo.
Utakula mikate humo bila shida,
pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake.
Hutapungukiwa na kitu ndani yake.
Nchi ambayo mawe yake ni chuma,
mawe yake sio kitu cha kawaida, ni chuma,
na milima yake ya fukuka shaba. Nawe utakula ushibe.
Aha.
Utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
ndio Inaitwa nchi nzuri aliyokupa nani?
Bwana.
Aliyokupa nani?
Bwana.
Kanisa mjambo?
Hatujambo.
Nchi nzuri aliyekupa nani?
Bwana.
Bwana.
Kwa hiyo hapo inaitwa nchi nzuri, nchi njema. Nataja hali ya hewa, nataja uwezo wa kutegemeza maisha yao, anataja uwepo wa maji, ina nafaka, ina matunda, ina sapoti uhai wa wanadamu. Nchi nzuri, anaita nchi njema. Enda sura ya 11 Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 10 hadi wa 12. Ona anachokieleza tena hapo. Nchi hii na kitu gani hii?
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka,
Nasema ndiyo, msifikiri ni kama ya nchi ya Misri mlikotoka. Aha.
uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga.
Yaani ile nchi wanavuna kwa kumwagilia maji. Ni irrigation. Si Egypt hiyo. Anasema hii ya Kanani sio kama hiyo. Kwa nini anasema hivyo? Soma.
Anasema, lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde,
Ndiyo. Vilima na mabonde,
nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni.
maji yake yanatoka wapi?
Mbinguni,
Sio unayochota mto Yordani unamwagilizia. Haya yanatoka wapi?
mbinguni.
Yaani kwa maana ni nchi iliyo na mvua. Na alikuwa anawaeleza hapa. Msifikiri ni kama hiyo ya Misri ambayo unamwagilizia mimea kwa kuchota maji. Hii inapokea maji kutoka juu. Endelea msomaji.
Anasema, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana,
Hiyo nchi inatunzwa na nani?
na Bwana,
Inatunzwa na nani kanisa?
na Bwana
Hiyo nchi inatunzwa na Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Tangu mwanzo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa Abibu katika kalenda ya Kiebrania mpaka mwisho, nenda miezi hiyo ya Tishri, nenda, inatunzwa na Bwana.
Amina.
Hiyo ndiyo nchi inawapeleka mnayoivukia. Hiyo umemaliza mpaka la 12.
Ndiyo.
Hapo anaelezea ndiye anayeitunza yeye mwenyewe kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wasifananishe na nchi ya Misri. Hapana, ni nchi njema. Lakini angalia sura hiyo ya 12. Nenda tena sura ya 12 uone hapo. Na ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Ina nini hiyo nchi? Hapa tunaona tu kwanza vile Bwana anavyohusiana nayo, lakini vile ilivyo kijiografia katika hali ya hewa. Katika sura ya 12 mstari wa 9 hadi 11, msomaji anasema
Anasema, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako.
hamjaingia bado kwenye ile raha na urithi ambao Bwana anakupa, hamjafika bado.
Lakini mtakapovuka Yordani
Mkivuka tu Yordani,
na kukaa katika nchi awarithishaye Bwana Mungu wenu, akawapeni raha.
ndio atawapa raha. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hivi mmepatwa na nini? Mpo kweli kabisa, mnaishi? Basi baridi naye imezidi. Bwana wenu atawapa raha
Amina.
mtakapoingia hapo. Sasa hivi hiyo raha mjaipata, mtakapovuka atawapa raha. Malizia msomaji mpaka 11.
Akiwaokoa na adui zenu pande zote,
Pande zote atawaokoa na adui zenu, mtakaa salama.
mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalisha jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru,
Ndio. Aha. Ndio. Hapo ndipo mtakuja kwa ajili ya ibada,
sadaka zenu za kuteketezwa
toaji wa sadaka
na dhabihu zenu
na sadaka hizo za kuteketezwa
na zaka zenu
pamoja na zaka.
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu Na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ndio. Zile zote mnazoziweka kwa ajili ya Bwana mtaziondolea hapo alipopachagua Bwana. Hiyo nchi nitawapa raha, inatunzwa na Bwana toka Januari mpaka Disemba.
Amina.
Kwa hivyo hiki ndicho Biblia inaeleza jinsi hiyo nchi ilivyo, lakini nikashangaa kidogo. Nikashangaa kwa sababu Ezekieli anaita kwa namna nyingine jinsi Bwana anavyoitaja. Fungua pamoja nami Ezekieli sura ile ya 5 na usome ule mstari wa 5, kisha tutaenda Ezekieli 38 na ule mstari wa 12. 5:5 Ezekieli. Israeli katika mwendo, kwa sababu mwendo unaenda kwenye nchi yenye kuwapa raha inayotunzwa na Bwana, ambayo inategemeza maisha aliyowapia baba zao, ambayo inatunzwa na Bwana. Ezekieli 5 mstari wa 5 anasemaje hapo?
Anasema, Bwana Mungu asema hivi.
Asemaje?
Huu ndio Yerusalemu.
Yerusalemu huu
nimeuweka kati ya mataifa.
Iko kati ya mataifa.
Na nchi za uzunguka pande zote.
Na nchi zazunguka Yerusalemu pande zote. Yaani Yerusalemu inapotajwa iko kati ya mataifa. 38 mstari wa 12 Ezekieli. Kati ya mataifa. Iko kati ya mataifa. 38 mstari wa 12 msomaji.
Anasema ili kuteka mateka.
Ndio.
Na kuwinda mawindo.
Ndio.
Ugeuze mkono wako juu ya mahali palipoharibika.
Sawa.
Ambapo sasa panakaliwa na watu.
Panakaliwa na watu.
Na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa.
Toka mataifa.
Waliopata ng'ombe na mali.
Ndio.
Wakaao katikati ya dunia.
Wakaao katikati ya nini?
Ya dunia.
Israeli ni katikati ya dunia. The center of the world. Na sikiliza kidogo hapa. Hebu elewa kwa nini Mungu alichagua nchi ya Kanaani. Kwa sababu iko katikati ya dunia, inazungukwa na mataifa. Na ni kweli ukiangalia jiografia, nchi ya Kanaani inaunganisha mabara matatu: Asia, Ulaya, Afrika. Ilikuwa ni mpango wa Bwana kuwa katikati. Kwa nini anawaleta hapa katikati? Kuna ajenda kubwa mno aliyotaka Israeli waijue, ambayo alifunua kwa baba zao. Israeli iko katikati, center of the world. Na lile neno la Kiebrania linalotaja pale center lina maana ya, yani ndio mfereji wa uhai, the life line, ambayo kama ni kumpelekea aliyezama ni kama inaweza kumwokoa. Kwa lugha nyingine ni kitu kinachotegemeza maisha. Hiyo ndiyo neno la Kiebrania. Israeli ni center. Hiyo the nerve inataja ni lifeline, yani ndiko mifereji ya uzima inatokea, na kama ndivyo lazima ikae katikati, center of the world, ili maisha yaweze kutokea hapo. Mtazamo wa Bwana ndio huu alipochagua nchi ya Kanaani, pamoja na haya aliyesema hali ya hewa, alitaka katikati ya ulimwengu.
Amina.
Hapo ndipo Israeli waende, kwa sababu wako kwenye mwendo, wanaenda hapo, na wakifika hapo kuna kitu ambacho anataka ashughulike nao, na lazima wawe katikati hapo. Hii ndiyo maana inaitwa majina ya pekee. Ukisoma katika kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na mstari wa 9, anaitaja kama nchi ya uzuri, glorious land. Danieli sura ya 11 mstari wa 16 inaitaja kama nchi ya uzuri, glorious land. Danieli sura ya 11 mstari wa 41 anaitaja vivyo hivyo, nchi ya uzuri. Na maana ile neno inamaanisha nchi maarufu yenye sifa, anaijenga katikati ya ulimwengu.
Na hiki ndicho ambacho watu wanapaswa wajue, the glorious land, nchi iliyo njema inayotunzwa na Bwana, ambayo tangu mwanzo mpaka mwisho anaitunza. Njoeni mkae hapo, ni wapatie raha hapo. Niliwaapia baba zao. Kuna nini hapa? Jambo la kwanza, sikia Mungu anapopeleka hapo. Na unajua hata ukirudi katika bustani ya Edeni, unapozungumzia ile lugha katikati, Yerusalemu inakaa kati ya mataifa. Halafu ukaenda kwenye ile bustani ya Eden na ukisoma unashangaa sana kwamba Mungu anapoleta tena hili wazo la kuwa katikati, neno hilo bitoki hilo, alafu bado anasema pia nami nitakaa kati yao katika nchi iliyoko katikati ya ulimwengu, na iunganishe mataifa na mabara. Maana yake kuna ajenda ambayo anafanya na nchi hii, na wanapaswa waelewe hivyo. Aliwaapia baba zao.
zao.
Ngoja tuwafate baba zao, ya tuwaone kidogo baba zao, kwa sababu katika kufuatisha baba zao watatusaidia kuelewa, ili isije ikaonekana kama ambavyo huenda ulimwengu wanaiona. Tumeshaona ni muhimu kiasi hicho, ameifanya kuwa katikati na anawaleta wakae pale, na kwa kusudi ambalo tukiwafuatisha baba zao tutalielewa. Nenda Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11, soma mstari wa 8 mpaka mstari wa 10, halafu uruke usome mstari wa 13. Twende kwa hawa baba zao ambao Mungu aliwaapia nchi hiyo. Aliwaambia kitu gani? Soma msomaji.
Anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika,
Nasema aliitika alipoitwa kwa imani aliitika. Aha.
atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi.
Ndio.
Akatoka asijue aendako.
Katoka bila kujua anakoenda, alitoka tu kwa imani aende mahali ambako patakuwa urithi wake.
Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi.
Yaani amekaa nchi ya ahadi lakini ni mgeni. It's very strange. Sikiliza kidogo. Nchi ni ya ahadi halafu anaitwa mgeni. Nchi anayorithishwa. Sikiliza msomaji. Soma.
Anasema
Unasema
kama katika nchi isiyo yake,
anakaa kama katika nchi sio yake hiyo.
yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo.
Alikaa katika hema yeye na nani mwingine?
Isaka,
Isaka na nani mwingine?
Yakobo.
Na unajua Ibrahimu alipokuwa anakufa akiwa na miaka 175, Yakobo alikuwa na miaka 12. Na waliishi wote kwenye hema. Yaani mimi ninashangaa wakati anaitwa kutoka Uru wa Kaldayo. Ile tayari tulisoma jana, tuliona haikuwa ya kawaida. Uru wa Kaldayo ilikuwa imeshakuwa na majengo. Yaani watu hawakai kwenye mahema, wanakaa kwenye majiji. Abrahamu alikuwa ni city dweller anayekaa kwenye jiji la Ur. Na unajua eneo lile la Mesopotamia kulikuwa na miji kama mitatu iliyokuwa na ustaarabu mkubwa sana, na mwingine utakuta tu uje upande wa Misri huku. Lakini kipindi hicho chote hicho anapoitwa atoke, asijua aendako, ameacha nyumba nzuri, ameweka mifumo ya kiuchumi, na anaitwa akiwa na miaka 75. That man of his age, mwenye umri wake huyo. Lakini kwa imani akatoka. Anatoka, anabadilisha hema, yani anatoka kwenye jumba zuri, anaishi kwenye hema. From a city dweller to a tent dweller. Na anafanya hivyo sio kwa sababu hawezi kujenga. No, anaweza kujenga. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na watumishi wengi. Pale Sodoma tu alipovamia akachukua askari mia ngapi vijana wake?
300.
Unafikiri ugali wa Abrahamu ulikuwa ni sufuria hiyo? Nyumbani kila siku akichinja sio ng'ombe mmoja. Maana alichukua tu sehemu ya vijana. Unaweza ukaona kwa siku Kama wanachinja ng'ombe ni wangapi? Huo ndio mlo wa siku hiyo, sio kikombe kile cha plastiki cha kupima maji kana kwamba ndo mmeanza ndoa. Yeye alikuwa ametanuka kweli, lakini hebu ona, hakuna mahali popote katika ratiba ya Ibrahimu alikojenga nyumba. Nisikilize vizuri, nowhere. Hakuna mahali popote alipojenga nyumba. Biblia inasema aliishi kwenye hema, na sio yeye, mpaka hata kijana wake Isaka hakujenga nyumba, aliishi kwenye hema. Mjukuu wake Yakobo hakujenga nyumba, aliishi kwenye hema. Yule anayesema nilitoka nikiwa na fimbo tu, navuka mto huu, lakini narudi nikiwa matuo mawili, hawakuishi kwenye jengo lolote, waliishi kwenye hema. Why? Why? Tent dwellers. Biblia itatueleza walikaa kwenye hema, yeye, kijana wake, mjukuu wake. Na Biblia inasema nitakuonyesha nchi, lakini ile urithi wake, lakini akaishi kama mgeni, kana kwamba sio yake. Hakujenga chochote, hana isipokuwa mtu katika hema. Weza muone mshamba huyu. Na unakumbuka hicho ndicho Rutu aliona ni ujinga, aka exchange. Walitoka kwenye jiji la Uru wa Kaldayo, Harani, nchi ya Kanaan. Jamaa alipoona hapana, akasogea karibu na Sodoma. Mwanzoni alikuwa nje, baadaye biashara ikachanganya, mafungu yanayofuata akasema akaenda akajenga Sodoma. Kwa hiyo yeye aka exchange from a tent dweller to a city dweller. Hii ilikuwa ni hatari. Hiyo ndio iliyofanya akamiss, kwa sababu plani ya Mungu ni kubwa sana alipomwita Ibrahimu juu ya nchi hii ya Kanani. Nchi hii ya Kanani alikuwa na mtazamo mkubwa wa hali ya juu. Msomaji, endelea kumaliza hapo.
Anasema warithi pamoja naye wa ahadi ile ile,
Nasema warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, baba zao hao.
maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi,
Kwa nini hakujenga nyumba? Alikuwa anautazamia mji wenye nini?
wenye misingi,
Wenye msingi. Na lile neno linamaanisha yani the foundation that endures. Msingi, yani msingi ambao unadumu, permanence. Anajua ya kwamba hii mingine hakuna kitu, ninatazamia mji. Msomaji, hebu soma.
ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Yeye ambaye ndiye master designer ni Mungu mwenyewe. The master builder and master designer, huyo ni Mungu mwenyewe. Ibrahimu kwa nini aliishi kwenye hema? Isaka kwa nini kwenye hema? Yakobo kwa nini kwenye hema? Walikuwa wanatazamia mji ambaye mjenzi ama mbunifu wake ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Soma msomaji.
13.
13.
Hao wote wakafa katika imani,
Wote hao wakafa wakiishia tu kuamini.
wakiwa hawajazipokea zile ahadi.
Ile ahadi ya kurithi nchi ya ahadi, walikufa hawajaipokea. Si waliishi nchi ya Kanaan, walikaa hapo. Inakuwaje? Biblia inasema hawakuipokea. Ngoja kidogo hapa. Hapa kuna kitu ambacho Mungu aliwatoa katika kiwango cha chini akawapeleka katika uelewa wake. Hapa anasema hawalikufa hawajaipokea ile nini?
Ahadi,
Ahadi, bali
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia.
waliiona tu wakaishangilia.
Amina.
Wakafanyaje tena?
Na kukiri kwamba walikuwa wageni,
Wakakiri wao moja ni nani?
wageni
Ni wageni. Mbili,
na wasafiri juu ya nchi.
na wasafiri katika nchi, wako on transit. Yaani Ibrahimu alipokaa ile nchi ya Kanaan, anakaa na Isaka, anakaa na Yakobo, aliwafundisha watoto, hii nchi sio mahala pa kukaa, sisi ni wageni na ni wasafiri, tunaelekea katika mji ambaye mjenzi wake ni Mungu.
Amina.
Hivyo akakaa kwenye hema, kwenye hema. Kama Ibrahimu hakurithi na amekaa kwenye nchi hiyo, hivi Israeli ndio watakaorithi? Biblia itatueleza Rudi kidogo pale ili usije ukaona mbona kama Biblia inajichanganya. Rudi Mwanzo 12 mstari ule wa kwanza, kisha usome wa 7. Alafu twende 15 Mwanzo mstari wa 7. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, msomaji.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Kamwambiaje? Ndio. Aha. Ndio. Nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa 7.
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Kamtokea. Kamwambiaje? Yaani uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Akamwabudu Mungu Sasa ukiona hizo ahadi, halafu anarudia sura ya 15, huyu El Shaddai anairudia sura ya 15 mstari wa 7. Mwanzo 15 mstari wa 7.
Anasema, kisha akamwambia,
Anasema, kamwambia Abraham,
mimi ni Bwana
mimi ni El Shaddai
niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Aha. Ni ili ufanyeje?
Uirithi.
Uirithi. Ha, pengine Ibrahimu alichangamka. Lakini subiri kidogo, subiri kidogo msikilizaji. Hapa kuna kitu. Nimekutoa kule nikupe nchi hii ile urithi wako na watoto wako na wajukuu wako na taifa lako. Lakini Biblia inasema hakuna kitu alirithi pale. Uone Mungu anavyotupeleka hatua tunapokuwa tuelewi, anatupeleka toka darasa la kwanza hadi la pili, kisha la tatu hata la nne, mpaka atufikishe anapotaka atufikishe. Mungu anapotuita hatupatii details. Alitoka kwa imani. Anachotupatia ni maelekezo, only instructions and not details. Na mara nyingi sisi tunapotamani sana kuelewa kila kitu ndipo tufanye, tunapaswa tu kuzingatia maelekezo, maana hivyo ndivyo amefanya na babu zetu.
Amina.
Ukitaka utende mpaka uelewe A mpaka Z, akupatie yani majibu yote, kila kitu itakavyokuwa na nini. Alimwambia tu toka katika nchi yako, twende kukuonyesha nchi, lakini hampi details. Hiyo nchi ina sifa gani? Hiyo ina kitu gani? Kuna kuwa na hiki na hiki. Hapana, amefika pale anamwambia hii ndio nchi, nimekupa urithi na ndugu na watoto wako na taifa lako. Lakini angalia lugha hii inayotajwa. Nenda kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Hii ni hotuba ya Stefano. Naomba usikilize vizuri, sura ya 7. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tuone hivi kweli Ibrahimu alirithi ile nchi. Maana Waebrania anasema aliishi kwenye hema kwa ajenda moja tu, alitambua ni msafiri na mpitaji. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba alirithi nchi ingawa ni msafiri na mpitaji.
Anasema, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo?
Anasema ndio. Aha. Ndivyo yalivyo.
Naye akasema,
Hapo sasa hotuba inaanza, mtumishi wa Bwana. Ndio.
ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni.
Ndio. Aha.
Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani,
Ibrahimu akiwa Mesopotamia, kabla hawajakaa pahala ambapo baba yake alifariki Haran,
akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, uende hata nchi nitakayokuonyesha.
limwambiaje? Ndio. Sawa. Nchi nitakayokuonesha.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani.
Ndio.
Akatoka huko baada ya kufa babaye.
Aha.
Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa,
Mpaka nchi hiyo ambao sasa wanakaa Israeli.
wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu.
Rudia tena hilo neno.
Wala hakumpa urithi.
Nani hakumpa?
Bwana.
Bwana hakumpa nini?
Urithi
Katika hiyo nchi hata hatua moja hakumpa. Inaitwa nchi ya Bwana, lakini anasema nitakupa wewe na uzao wako. Akarudia ile sura ya 15. Hapa inasema Mungu hakumpa urithi wowote katika nchi ile.
Amina.
Hata akasema ni kitu gani alifanya tu?
Akaahidi kwamba atampa iwe miliki yake na uzao wake baadaye.
Ndio. Aliahidi tu hivyo, hakumpa
alipokuwa hana mtoto.
Ndio. Umefika mpaka mstari wa 5.
Ndio.
Bwana anamuongoza mtumishi wake Stefano kwamba Mungu hakumrithisha nchi ile. Na unajua Israeli wakati wanaenda kwenye nchi ya ahadi walifikiri ni ya kwao. Hapana, hii ni center of influence. Haleluya.
Amina.
Sio kwa ajili yao. No. Wao ni wasafiri na nani?
Wapitaji.
Hapa ndipo kuna karakana. Ninawaleta katikati, katika kitovu cha ulimwengu. Ana ajenda. Ajenda aliyo nayo alimsaidia Ibrahimu akaielewa, akakiri ni msafiri na mpitaji. Hivyo ili akumbuke hivyo, mtoto wake asisahau hayo, Yakobo akatende hayo. Waliishi kwenye hema siku zote, wakikaa kwenye hema walijikumbusha ni wasafiri na wapitaji. Maana yake hapa sio pa kwao. Haleluya.
Amen.
Na ili wakae hapa, ndio maana bado anawataka wale waliokuwa wanakaa pale nchi ile waondolewe. Tutakuja kuiona hiyo lugha baadaye. Fukuza wote hao. Kwa nini wanafukuzwa? Lakini wakati huo huo anataka waweke hapa. Takuja kuiona sio mchana huu, namna ambavyo Mungu alikuwa ameplani kwa ajili ya taifa hili na ambavyo amehangaika nalo kwa ajili yake, ya jina lake peke yake. Kwa hiyo nchi hii haikuwa urithi wa Ibrahimu kwa sababu ni ya Bwana. Bwana amempa na uzao wake, na yeye hakurithi chochote. Ukifuata historia unakuta kitabu cha Mwanzo alichonunua kikawa mali yake ni pango la Makpela, mahala pa kuzikia. Basi hata kiwango chochote Ibrahimu hakurithi. Waebrania anatueleza ya kwamba wakakiri ni wasafiri na watu gani?
Wapitaji.
Na wapitaji. Hata Israeli hapo wakati anaandika maneno haya anawaambia nchi hii, kama baba yetu hakurithi, hata ninyi nanyi sio wakurithi. Hiyo ndio Matendo sura ya 7. Paulo anaandikia Ibrania ya kwamba kama wale wazee wetu alikaa na Isaka akakaa na Yakobo, wakakiri ni wasafiri na ni wapitaji. Maana yake ni nini? Ukristo ni safari.
Amina.
Ukristo ni safari. Hiyo ni pointi ya kwanza kabisa. Israeli katika mwendo, they were on transit. Kwa bahati mbaya walipofika nchi ya Kanaani pale wakadhani wamefika, lakini ilikuwa ni wasafiri. Haleluya.
Amina.
Kila anayeitwa Mkristo, Ukristo unataka tujue sisi ni wageni, sisi ni wasafiri, ni wapitaji.
Amina.
Israeli katika mwendo ni wasafiri, ni wageni, ni wapitaji. Tena sio wale ambao wanalalamika lalamika. Abrahamu na mtoto wake na mjukuu wake waliishi kwenye hema bila kulaumiana, bila kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu yani waliishi kwa furaha, happily. Kwa nini? Kwa sababu wanautazamia mji alioujenga nani?
Mungu.
Alioujenga nani kanisa?
Mungu.
Alioujenga nani kanisa?
Mungu.
Mungu mwenyewe. Hiyo ni pointi ya kwanza. Israeli katika mwendo, tusisahau sisi ni wageni, wapitaji na wasafiri. Na ndiyo maana Yesu alisema maneno haya katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 14, msomaji. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 14, Yesu alisema maneno haya. Alisemaje?
Anasema,
akasema,
mimi nimewapa neno langu, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
nimewapa neno langu, umewachukia, maana ninyi si wa ulimwengu, Kama yeye asivyo ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Amina.
It's very dangerous when a Christian feels to be a dweller of this world. Ni hatari mno wakati maisha ya Mkristo anapofikiri ni ya kudumu katika dunia hii. Kwanza anaanza kujiwekeza akili yake katika maisha ya dunia hii, asisahau sisi si wa ulimwengu.
Amina.
Sisi ni wageni, tumeachwa tu kama center of influence. Sisi ni wasafiri na wapitaji, na kuna wakati fulani tunashawishika, tunataka tuishi kama wenyeji wa dunia, tunataka tuvae kama ulimwengu, tunataka tule na kunywa kama ulimwengu, tunataka tusherehekee kama ulimwengu, tunataka tuomboleze kama ulimwengu. Yesu alisema hawa si wa ulimwengu kama yeye asivyo wa Ulimwengu.
ulimwengu.
Don't forget kwamba ni Mpare si wa ulimwengu, kwamba ni Mchaga si wa ulimwengu, kwamba ni Mjita si wa ulimwengu. Kabila yoyote tuliyoko hapa na yeyote anayetazama popote katika mitambo hii, katika teknolojia inayoendelea, usisahau wa Ukristo si wenyeji kwenye dunia.
Amina.
Si wenyeji. Sometimes, not all the time. Wakati mwingine tunapata hisia za kutaka kuwa kama wenyeji wa dunia, na tunatamani sana kuwa hivyo. Lakini Biblia inataka tujue, hata ile Petro ya kwanza 2:17 anasema tukiri sisi ni wageni na ni wasafiri. Tunasafiri kuelekea mji wa mbinguni. Ukijenga nyumba yako nzuri, usidhani wewe ni mwenyeji. Hilo ni hema, wapendwa, ni hema. We are on transit. Ujue ya kwamba wewe uko pale katikati ya ulimwengu kama center of influence. Uunganishe Ulaya, ukainfluence Afrika, ukahamasishe upande wa Asia. Mungu anatutaka tujue Wakristo ni wageni na wasafiri, ni wapitaji, wanakaa ulimwenguni lakini si wa ulimwengu.
Amen.
Laiti tungelijua Mungu anapotuita na kutuweka kwenye kanisa lake anaolilinda tangu Januari mpaka Disemba, ameliita nchi ya uzuri na anatutaka atutrain macho yetu yatazame mbali. Israeli iko kwenye mwendo, haiendi katika nchi ya Kanani, inaenda katika mji aliyoujenga na kubuni Mungu mwenyewe.
Amina.
Kama wangelijua hivyo, wasingelimwangamiza Mwokozi, wasingelimkataa wakasema asulubishwe. Bahati mbaya wakafanya kuwa makazi yao. Sisi ni tent dwellers.
Amina.
Usisahau pointi ya pili. Pointi ya pili, Biblia inasema walifanya hayo yote kwa imani. Faith. Faith sojourns. Imani inasonga mbele. Imani inasonga wapi?
Songa mbele.
Ibrahimu alisonga mbele, Isaka alisonga mbele, Yakobo alisonga mbele na wengine wote, kwa sababu ni mwendo. Yaani sio kitu cha kukaa. Eti Ukristo mwaka jana ndio wa kwangu leo. Halafu ukigusa kidogo unasinyaa kama jongoo, unakuwa kama kobe. Hey, faith sojourns.
Amina.
Kristo unasafiri. Unasafiri.
Amina.
Hauzuiwi na mwanadamu yeyote. Imani siku zote iko kwenye mwendo.
Amen.
Haisimami, haiachi. Kama ni kutumika utaendelea tu. Kama ni kuwa mwaminifu kwa matoleo utaendelea tu. Become a center of influence. Siku zote wewe unahamasisha. We are on transit.
Amen.
Kristo uko kwenye mwendo siku zote. Siku zote uko kwenye mwendo. Pointi ya tatu na ya mwisho mchana wa leo, ukiwa una imani katika safari hii, Ukristo ubagua, unatutenga. Faith separates. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, uliseparate Ibrahim akiwa Abraham kutoka Uru wa Kaldayo. Ulimseparate Ibrahim katika taifa hilo la Kanani. Ulimseparate Isaka na wakazi wa dunia. Ukamseparate Yakobo. Israeli wakati wanaingia pale, kwa nini Mungu alikuwa anasafisha safisha wawe separated? Mungu alitamani, ndio maana tutakuja kuona huko baadaye, anataka wawe separated, wajitenge, Na leo kuna watu ambao wanasema no, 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 this is discrimination. Sikiliza, ukitaja Ukristo tafsiri yake ni kwamba jitenge na ulimwengu.
Amina.
Kama huwezi kujitenga, hakuna Ukristo. There is no Christianity if there is no separation. Hii ndiyo point ambayo tunapaswa kujua. Jitenge na kawaida ya maisha hayo. Ndio maana nasema wako ulimwenguni, sio ulimwenguni. Jitenge, usivutiwe na ulimwengu, usihamasishwe na ulimwengu, usitiwe moyo na ulimwengu, maana Ukristo unajitenga.
Amina.
Ukristo unajitenga. Na ni ajenda ya Mungu, ni ajenda ya Biblia kwamba Ukristo unatutenga na ulimwengu. Siku zote Biblia itatutahadharisha tunapokuwa kama center of influence, we must separate.
Amen.
Kwa sababu separation means security. Kujitenga maana yake ni usalama. Ndio maana hata walipotoka kule utumwani, wakati wa Ezra na Nehemia, wakati wa manabii waliokuwepo, walijenga ukuta wa Yerusalemu. Maana yake separation. Separation means security and peace. Yaani Mungu anapotutenga kwa neno lake, Yesu anasema nimewapa neno na ulimwengu umewachukia. Kwa hivyo neno linatutenga, hatuwezi kuchangamana na ulimwengu. Nisikilize ndugu zangu, hatutaimba kama waimbaji wa dunia. Hatutaimba hivyo. We cannot. Hatufanyi kanisa lina struggle sana na miziki ya dunia inayoathiri kwenye mwili, inayoua uwezo wa kufikiri. We cannot prevent. Hatuwezi kusonga mbele na tumekaa na kutembea na miziki yao. Ukristo hututenga na mitindo ya mavazi isiyofaa, kwa sababu sisi tunasafiri, ni wageni kwenye dunia, tunautazamia mji wenye msingi wa kudumu.
Amina. Amen.
Usipambane. Kama wewe ni Mkristo, kubali kwamba Ukristo siku zote uko kwenye mwendo. Usiimbe ya kwamba amenikwaza. Mkristo yuko kwenye mwendo daima, kwa sababu Mungu wetu anatunza kanisa lake toka Januari mpaka Disemba.
Amina.
Continue walking. This is a journey. Stop nowhere until you see him come.
Amina.
Huo ndio safari katika mwendo. Usibaki una maimba makwazo, usibaki unasema umeniudhi. Siku zote kwenda barabarani mpaka pumzi ya mwisho itakapotoka, na ndipo atasema mtumishi wangu amelala.
Amina. Amina.
Usiweke chini silaha katika kutumika. Dumu kwenda kwenye mwendo. Uko kwenye nchi ya ahadi inayokutrain Kanani ya umilele. Hapa tunapita, hapa tunapita kama Israeli walivyoona utambulisho wao, wakajivunia ile nchi, wakaona ndio Mungu anazungumza. Kumbe alikuwa anawatrain waone kuna nchi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa tu ni training center. Iwatrain wa Israeli na kupitia hapo walipo mataifa, kwa sababu ilikuwa ni center of the world, ilikuwa ni lifeline of the world, na watu wanapokuja na kutoka wanajifunza, alafu wanapeleka habari za Mungu mkuu, muumbaji na mkombozi. Sisi tumewekwa hapo, lakini wanapojifunza kwetu wanatuona tunaishi maisha ya usafiri na wapitaji. Kubali kuishi kwenye hema, dumini kwenye hema kama wasafiri na wageni. Na Ukristo unatutenga. Mchana huu wa leo sema, Bwana nisaidie, nimeelewa Kanani, neno lako limenena nami, nisaidie kujua iko Kanani kama wale wazee inayokuja aliyejenga, ambaye Yesu alituahidi katika Yohana 14, ninaenda kuandalia makao, nitarudi niwachukue kwenu. Na kabla hajaja anatutaka tudumu kwenye mwendo na anatutaka tudumu kujitenga, lakini ametuacha kuwa center of influence. Ametuacha ili atutumie kwa ajili ya wengine. Na ni shauku yako mchana wa leo, simama pale ulipo kwamba Yesu nisaidie katika maisha yangu, niishi kwa ajili yako katika kipindi hiki cha mwisho.
Amina.
Israeli katika mwendo. Pastor Jeshi atakuja kuomba. Pastor Jeshi anakuja kuomba. Wakati anakuja kuomba, ikiwa kuna kitu maishani mwako ambacho kwa dhati kabisa unatambua kwa neno la Bwana kinakuharibia uhusiano wako na Mungu, unaelewa?
Mimi sihitaji kutaja ni nini, ila ukifikiri kabisa unakiona kinakuharibia uhusiano wako na Mungu, kinakuharibia, ama kimeshaharibu ama kinapambana kikuharibie uhusiano wako na Mungu, tembea tu hapa mbele, salimisha kwa Bwana Mungu wetu. Chochote ambacho unaona kabisa huenda kinatishia kuharibu uhusiano wako na Mungu, hicho pekee, tembea tu hapa mbele, uwe Israeli katika mwendo. Na ni wewe tu unayejua kwamba kinataka kutishia kuharibu, unakifahamu kabisa ama kimeharibu na unapambana nacho, unashangaa kinakuharibia uhusiano wako na Mungu, na unaomba msaada wake kama alivyosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unahitaji kupata raha yake. Tembea tu pale ulipo, na Yesu yuko hapa, atatupatia raha. Kile unachotamani kiondolewe, maana kikibaki hivyo unavyokijua kitaharibu mahusiano yako na Mungu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mchana wa leo tumesikia sauti yako. Wewe unayetuita tusafiri katika nchi uliyoiandaa, na umetuweka katika eneo hili la Njiro na viunga vyake, ili tuwe kituo cha mvuto kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umemweka katika mioyo yetu ili atupe nguvu ya kutenda mapenzi yako. Tusaidie katika mchana wa leo, ili eneo la kazi tunalotenda tuwe mvuto kwa ajili ya jina lako. Katika maisha ya ndoa tuwe mvuto kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika maisha ya ujana tuwe mvuto kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika biashara zetu zitangaze ya kwamba sisi ni wasafiri wa kwenda Kanaani ya mbinguni. Tusaidie mchana wa leo, ikiwa katika maisha ya safari ya imani tumesahau ahadi ya pekee, imani yetu imeteteleka, tusaidie mchana wa leo, ili neno lako lililo na mamlaka na uwezo litusaidie kuanza mwendo kwa ushujaa. Neno lako linaleta uzima, neno lako linatupatia nguvu tena. Asante kwa kumtumia mtumishi wako katika asubuhi ya leo. Katika neno hili, yeyote uliyemleta katika kambi hili akaandaliwe kuanza mwendo wa imani katika kanisa lako, imani, umoja ukaendelee kutawala. Yule mwovu anayetukatisha tamaa katika mwendo wa imani ashindwe katika kambi hili. Asante kwa uwezo wako. Wako watu waliotembea kuja mbele, unajua kuna mahali walipokosa nguvu, wajaze nguvu ya imani. Na hatimaye kambi lote hili likatuandae kukuona ujapo mara ya pili. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amen. Amen.